Kosa yote ni sehemu ya maisha, na cha msingi sana, ikiwa kama mtu unaweza kusherehekea na kufurahia ukiwa umepata, basi ni vizuri pia hata ukikosa pia usherehekee na kufurahia, kwa sababu mpango wa Mungu yeye ndo anayejua. Kwa hiyo hauwezi ukafurahia tu ambapo umejaliwa na Mungu umepata, umekosa ukahudhunika. Unapokosa pia tujifundishe pia, unapokuwa umekosa pia umshukuru Mungu. Kwa hiyo ndicho kitu nilichokifanya hivi, nimemshukuru Mungu kwa kila jambo.
Shukuru ni Mungu kanifikisha siku hii ya leo, nimeweza kusherekea sherehe hii na mwanangu pamoja na jumuiya yote iliyojumuika pamoja na mimi. Kama jinsi mlivyoona, sijaona mapungufu yoyote, watu wamekula, wamekunywa, kila mtu kwa kweli amefurahi. Sina mengi ya kusema.
Kama alikuwa hataki ndoa, ni bora angesema kwa watu kuliko watu wanaandaa gharama, wanatoa mali zao, wanachapisha kadi, alafu mwisho wa siku anakuja kuambia kwamba oh, mimi mpaka mtake mimi. Ndoa inapangwa kwa mwanaume au kwa mwanamke, na kama alijua ni hivi, bora angewaambia watu kuliko watu kaka watu kachangisha watu kazini kwake. Unaona, mpaka dakika hii kaka watu walifikia hatua mbaya. Je, angejinyonga mpaka watu tungechukuliaje?
Tulijaribu kuwatafuta, kuongea nao ili angalau ili swala liende kama jinsi ilivyokuwa, ikashindikana. Sasa tukaona kwamba haiwezekani watu wametoa michango yao alafu wao wamekatisha hili swala, na hatujajua shida kwao hasa ni nini, lakini sisi tulikuwa tuko tayari na mahari tumelipa kila kitu. Nafikiri ilikuwa imebaki kama 200,000 katika hiyo mahari, na nafikiri hadi send off walifanya tarehe 19 wao walifanya send off ya hii sherehe. Sababu si ambao tuliambiwa kama kamati, walisema kwamba kwanza bwana harusi alikuja amechangamka kwenye send off. Baada ya kuonekana kwamba amechangamka, na wakasema kwamba kuna 200,000 haijamaliziwa ya mahali. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinazungumzika, tukajaribu kuwafata ikashindikana. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo imebidi tuamue tu tufanyie sisi sherehe yetu kwa ndugu yetu, tufanye ili